Brilliant. It's a good idea. Lakini hiyo shamba sisi hatutanunua.
Unayo?
Tutagrab, tutachukua.
Wewe una kile ulichofanya wewe. Si tulionekana vipi wewe?
Nilishikwa na tamaa ya pesa.
Ewe.
Where there is power, there is money. And where there is money, there is power, my friend. Think about it.
Pesa ya kaunti ambayo iko mikononi mwake anaitumia kwa njia inayostahili ama anafuja pesa hizi ambazo ni za umma?
Mimi siwezi jibu maswali kwa niaba ya gavana.
Kulikuja mbaba na kijana, alafu kijana inasemekana ni mtoto wa baba.
Good morning, my love. Yaani mume wangu Antonio. Tumefikishana hapo hata salamu hutaki kunijibu nikikwambia good morning my love. Hmm? Yaani siku hizi hata salamu. Mungu nizungumzie basi. Anyway, I was going to work as you can see. Nilikuwa nataka kukwambia tu kitu kimoja kwa taarifa yako. Unapofanya mambo mengine, fanya kama mtu mzima. Wachie vijana wafanye ujana, wazee fanya mambo kwa heshima, jistiri mambo mengine. Hizo taarifa habari nasikia huko nje. Eh? Wakimbizana na viskati vidogo vidogo. Umri uliofika huu ni wa mwanamume kama wewe. Sikukosei heshima, ila nakuomba unachokifanya jaribu jifinikie kidogo.
Kwenda kule. Eh? Wapakwa dai kwenye nywele. Sawa, sikatai, huu ni uraibu wako. Lakini kwenye simu baby, taarifa zina miguu tembea. Haya macho uona na masikio usikia. Unapofanya mambo mengine kama mme wangu na kuomba, jifinike, jistiri. Tabia zingine zikifikia watoto unafikiria watakubebaje? Nimekufunika uchi wako sana mpaka nimechoka.
Umemaliza.
Nimekutaarifu. Nataka nikwambie zaidi. Muda tu ndo huniruhusu. Ningekupatia kanda kamili. Ila nakuomba tabia zingine ukifanya, kumbuka una watoto. Mke wako mie sitaki huko nje kuja kubeba beba hapa vile unavyobeba wasichana wengine. Nipe heshima. Tabia ya kutembea kule unavyofanya hivyo, tafadhali nakuomba, please do things in a mature, grown up way. Thank you.
Christine, nishakwambia mara ngapi hii tabia ya kunifuatilia uachane nayo.
Mimi nakufuatilizia mimi. Muda wangu niupoteze nikufuatilizia wewe, wewe unaonekana humu saa ngapi? Taarifa habari utembea, unavyofanya watu wanaona.
Kwa hivyo zinatoka kule zinakuja kwako nyumbani, si ndio?
Zatembea, nakwambia zatembea, ziko kila mahali, mapicha zimepostiwa. Wafikiria nasikiaje? Eh? Nikichekwa huko nikiambiwa angalia mumewe ajitembea jifanye fanya, wafikiria nasikiaje?
Yeah. Hivyo ndio ilikuwa takana ukubaliane. By the way, pete yako iko wapi?
Sasa ndio umejua pete sina. Sasa hii ndio unaona haiko. Is it a threat that I'm not wearing my wedding ring? Uliponiambia nitoke na mabegi, nilipokuuliza yako iko wapi, uliniambia nini?
Yeah, nzuri.
Uliniambia nini?
Swali zuri sana.
Jibu basi.
Nini unangojea sasa? Hiyo ni kumaanisha huna pete, ndoa imevunjika. Hakuna ndoa tena.
Uliivunja, si ati imevunjika.
Yeah.
Hizi ni pieces najaribu kuziweka pamoja. Ndoa ilivunjika kitambo. Na kwa taarifa habari yako, umenifanya mpaka ule unyasi wa mwisho ni nchoka. Ngamia utambebesha mzigo. Ukimweka tu hata watani moja hivi nusu robo atachoka. Basi mimi ni nchoka.
Sasa mimi nakupendea, una maswali mazuri sana. Unauliza swali alafu unajijibu. Umechoka. Unangoja nini hapa? Toka nenda. Nini kinakuweka hapa? Christine, unanipigiaga kelele.
Wewe ita kelele, lakini ni ukweli. And for information, I'm not desperate to be with you, Antonio. Nimekuvumilia kutosha. Umenifika hapa. Nimekushiba, bado tu nikutapike. Na sitangoja nikutapike. Nitaondoka. Ila nataka kukuambia wanangu na wachomo ndani. Nisikie. Hivi taarifa habari kidogo, maneno atembea umewatesa. Ndio utajua kwa nini ndovu muogopa panya. Eh? Utajua kwa nini ndovu muogopa panya. Nje utawatishia, lakini kwangu baba furukuti. Have a lovely day.
Umeota saa ngapi hiyo kitu?
Yangu hebu hata sijui nikwambia nini. Sasa ona ni kama dakika ngapi sasa?
Kama ngapi?
Takriban kama jisali mpita. Kwani nilikuwa mbali? Si mimi nilikuwa hii mitaa hapa chini. Nilikuwa hapa chini hapa kwa mzee, karibu na kwa mzee nani? Aitwaje yule mzee yule mwenye mviza hapa nusu huko sijui rangi gani?
Ah, mzee Jaluo.
Huyo huyo.
Eh.
Nilikuwa hapo pale nje kwake sikuna ile meza ile.
Eh.
Sasa mimi zile hangova zangu nikajisikia kama nayumba yani, sababu kile kijua kinavyopiga nini.
Aha.
Si nikajiboga pale nikasema acha mpumzike, ni kama nyumbani.
Eh.
Nikashikwa na usingizi. Sasa katika ile hali hata sijalala muda mrefu bwana, ndio nikapata hiyo ndoto. Na kuna ndoto zingine brother zinakuja da. Yaani zinakuja sijui kama ni kunitishia ama kunifanyia nini. Kwa sababu ukiangalia hiyo ndoto ni ya kawaida kweli.
Nyingine huwa ni kama zinatuma signal ya kitu fulani.
Ndiyo unavyoongea ni kweli, kwa sababu bro, nimeota nimekabwa koo mpaka niliposhtuka hivi nasikia bado kwa uma huu. Haki ya Mungu tena haina haja nikufiche. Yaani
Basi haikuwa rahisi hiyo. Eh?
nakwambia niliota nimekabwa, nimeng'ang'ana. Nimeng'ang'ana, sijui kama aliniua huyo jamaa we ama ni vipi, lakini na ni jamaa na alafu cha kutatiza ndugu yangu ni jamaa yule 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 kuniandama yule.
Walikuwa wangapi ama?
Ndio amekuja kwa hiyo ndoto. Ukumbuka ule akakuelezea nilipokuwa Mangweni akinifuata.
Yule pako kusumbua sumbua.
Hata siku nyingine tukiwa hapo hivyo tukampata nyuma ya tangi pale nilipokuja ukasema
Aha.
sasa badala kumuona live sasa amekuja kwa ndoto akinikaba. Haki ya Mungu tena. Na sijui hizi ndoto zinakuja sijui kunitia woga ama nini. Na walai bila yeye haja nikufiche. Kama zinakuja kunitia woga, mimi uongo. Wacha nife.
Hmm?
Si ndoto zile tu.
Mm.
Na hata kama itatokea kweli, sawa. Sometimes inabidi
Mpaka kujitolea mambo mengine, mpaka kujitolea.
wallahi billahi, haki ya Mungu, kwa sababu hizi ndoto ni kama kuniogopesha. Haina haja nikufiche. Ndoto design ile ni kama kuniogopesha, lakini uongo ni nini Ibra? Mimi sirudi nyuma. Hili nimeamua, yani lolote liwe, waniue, wanifanyie nini, waniite muhuni, waniite nini, lakini sirudi nyuma mimi mpaka kila kitu kiwe sawa. Si kijiji cha ukombozi hichi, na nakutegemea wewe ndugu yangu, na sije ikawa ndoto yangu itakutia wewe uoga.
Mimi sitishiki kwa hilo. Mimi sitishiki kwa hilo.
Mimi mwenyewe nilichokiota na najua kabisa nafuatiliwa, bado sishtuki. Hata kama wewe utashtuka na mambo yangu ama ndoto zangu zitakubabaisha uogope, ndugu yangu utakuwa umeniangusha.
Wewe chukuliaje Hasani bwana? Sio wenyewe msimamo wangu mimi. Msimamo wangu mimi ni kama mtalibani. Mimi hapa kwa hapa na wewe.
Lakini tatizo lako wewe sometimes wayumba. Saa zingine yani hata ueleweki kabisa. Ndio naweza sema 80% mara nyingi uko kwangu, lakini una kale kauga kako kale ka 20% kale ndio kaondoe ndugu yangu, haifai ile.
Haya, nimekusikia.
Tukiamua ni hivi ni hivi.
Sawa, haina shida.
Tukiamua ni vile ni vile. Na hii ndoto sijui uoga nini, hawanti uoga mimi. Na nataka pia wewe iwe hivyo hivyo.
Sasa sikiza. Hii ndoto ni kama makali yamewekwa kwenye kisu.
Nashukuru ndugu yangu. Ndio umeongea sasa.
Sasa ni kukata kwenda mbele.
Good.
Si mambo ya kurudi nyuma, kwenda mbele. Mpaka hao wenyewe wajue, hao wenye kutuma ndoto wajue kwamba hawa jamaa tumewanoa sasa. Mpaka lile tunalotaka liwe.
Umenifurahisha sana ndugu yangu. Alikuwa nafikiri nikija nikuelezea utaanza kulia pengine nini. Lakini
Mimi si wa rahisi namna hiyo bwana.
toa kitu basi. Ha?
Si wewe mwenyewe wajua si mambo yangu bwana haya.
Wacha uoga nawe. Vitu vingine rahisi tu hivi. Najienjoy.
Sasa Bwana Antonio, nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu mtu amekaa hapo kwa muda huo wote na haja hatafanya kitu hata nusu, hata kwota. Huyu mtu ni aina gani kuweka pale? Biashara nyingi zimepotea sababu ya uteketevu wake.
Sijui wakati huo kwa nini akili yetu ilikuwa haiko kwa huyu deputy wake. Hata nilikuwa sijui tunafikiria nini bwana.
Wacha ni Bwana Antonio, sio kwamba ati Makothe hataki kuwa kwenye siasa.
This guy is useless bwana.
Sasa unafikiri utajiri huu wote tumeutoa wapi? Ni sababu ya katairi, na nchi nyingi zinafanya hivyo.
Ni kweli, it's true.
Sasa huyu Makothe anagoja asikie ni kipi cha kwake, hivyo tu anataka tutaje
Lakini unajua nimewahi kumdokeza. Nikamwambia mahali uliko, mahali umekaa ni daraja ya nini? Ya pesa. Nilikuwa najaribu kumdokeza ndo aelewe kuwa yule senior wake, bosi wake ni anakwenda njia gani pia. Aelewe kwa nini yeye hataki kutoka pale, huyo bosi wake.
na dalili zake. Umeziona dalili kama anakubali?
Ya, nimeona kama kidogo amekuwa na mvuto kwa hizi story zangu.
Sasa na ni kwa nini huyu mjinga tunamweka pale? Huyu mtu tung'oe, hata kama inabidi twe huyu jamaa akauza kabisa. Yani Starehe hizi zote unataka ziishie ukingoni kama Waswahili walivyosema?
Kwa hivyo unamaanisha nini? Tumuondoe njiani ama?
Tuondoe njiani. Bwana Anthony, nimesema hivyo na sirudii tena. Twende zetu. Unajua
So we have to finish him, eh?
nakwambia mimi niko na ushawishi mkubwa sana, na nikikosea kidogo ni mimi nitakuwa na shida. Unataka niumie?
Okay. Just give me time.
Sasa kama nilivyosema ni ya kwamba wakati huu tunafaa kuwa watu waangalifu sana, na mimi naamini maneno yako 100%.
I'll take care. Don't worry. Ah, kabisa. Wewe amini.
Mi napitia Moi Avenue, naenda moja kwa moja mpaka kwa ofisi zetu zile kuu.
Oh, kwa hivyo utapitia ule.
Airport, nitapitia ile airport ile, alafu nitateremka.
Sasa fanya hivi. Sasa fanya hivi. Wewe ni drop huko, nataka niende nikajulie kama ile container ile vile vifaa imefika.
Ile iko na ile vitu zetu muhimu sana.
Ile ya construction.
Okay, sawa sawa.
Sawa. Sasa mimi wewe usijali. I'll take care.
Wewe twende.
Hata usijali kabisa. Huyu bwana ni kitu kidogo sana. Kapanya.
So this is the time you decide to come home, eh? Eh? Angalau je ulale kitanda ambacho ulishakiseparate. Si uliona haya ndo maisha? Eh? Uniache humo uje chako hapo. By the way, nilikuwa nataka kuambia leo ndo siku yangu ya mwisho humu ndani. Ni vizuri umekuja ndo niweze kukuaga, unione kwa macho ukiondoka.
Let me tell you. Whatever you have planned or whatever you are going to decide, I'm well prepared. So you can go ahead. Endelea tu. Mimi niko sawa kabisa. Ndio maana unaona hata nilileta kitanda chingine. Nimechoka na maneno yako.
Nimechoka na tabia zako. Heri maneno. Ngamia pia utambebesha mzigo, ataubeba, lakini unyasi tu utamwangusha chini. Uniangusha chini. Nikiondoka pale, soma lebo. Kama plate number ya gari soma nyuma. Usije nitafuta.
Christine, kuondoka kwako imekuwa kama ni wimbo. Hata saizi ungekuwa umeanza kuucheza. Unangojea nini?
Wimbo nishautengeneza baba.
Kama kuna mwanamume yoyote anaweza kuvumilia tabia kama zako, sijui. Basi iwe labda ni mimi tu peke yake ambaye akili zangu ziko tofauti na wanaume wengine.
Ziko tofauti tena sana, ndo manake hauniheshimu.
Ndio.
Ndo manake nimeshindwa kukuvumilia.
Unaona, acha nikwambie tu ukweli. Sikufichi. Wewe ndio uliofanya ukabadilika. Mbeleni ulikuwa huko hivyo. Hii mambo ya kunifuatafuata, unipi hata nafasi. Ndio uliokoroga kichwa changu wewe, kama hujui. Sasa nimelala nje wiki nzima, si ndio? Nimeleta kitanda chingine. Ukizidi kukaa hapa Christine, nisikize kwa makini. Ukizidi kukaa hapa nitalala mwezi. Hata nyumba naweza kukuachia, unajua wewe, mimi sijali.
Hata ukitaka kulala mwaka, it makes no difference. You've always been doing it, and by the way, you are the cause of this marriage breaking down. Tulianza vizuri, lakini ulipopata visenti ndio ukaona yeye wajua kutembea. Tamba baba, tena tamba kabisa, utambe.
Sikiza, mimi naweza kutamba vovote vile. Hapa ni kwangu, sio kwako wewe.
Ni kwetu. Liwe lilipo hapa ndani pia ni langu.
Ah. Kwa hivyo hivyo ndio unavyojidanganya, sio? Ndio maana unaonyosha sana mdomo wako, si ndio Christine?
Hey. Wewe ndio chanzo cha mimi kuwa na mdomo mrefu. Uliponioa nilikuwa kwa msichana ambaye alikuwa hana maneno.
Kwa hivyo unanitisha, sio?
Mimi sikutishi. Sikutishi kabisa.
Christine, watch your mouth.
Sikutishi. My mouth is watched. Wewe ndio ulinifanya nimekuwa vile niko mpaka saizi.
Kama si tabia zako, singelikuwa vile nilivyo. Uliniona nikiwa msichana ambaye ametulia, lakini umenifanya nini? Eh? Umenifanya nini?
Kwa hivyo inamaanisha kila mtu amegeuza mwenzake, si ndio?
Sija kugeuza, wewe ndo uligeuka na ukanigeuza. Siwezi kuwa humu ndani na kuvumilia wewe. Sikuoni mme wangu. Kama umepata mwingine nje, nenda ukae na yeye.
Nenda kutafuta.
And by the way, nilikuwa naenda kazini, muda wangu umeisha. Tuonane.
Hata usirudi, nenda tu.
Like I told you, I have packed. This is the last time you're seeing this face. Na usije wala kuja nitafuta, nishakwambia nichoka na wewe. Good riddance. Au revoir.
Wewe ni chizi wewe. Nonsense. Stupid. Sijui ananiona labda sikusoma, amesoma kuliko mimi. Hata kama bwana, mimi nina akili kuliko wewe bwana. Unafikiri hii mali yote inakuja hivyo hivyo kwa miguu yako na mdomo huo?
Mbona ongea kama sivyo kwa sababu sasa umesikia na pake, eh? Ulifikiria ni wimbo kila siku nitakuwa nakuimbia. Siku imefika naondoka.
Mwenye kuaga bwana, acha nikwambie Christine. Mwenye kuaga, wasikia? Huwa haendi.
Utashangaa. Utashangaa. Umezoea kila siku wimbo ni mmoja. Leo tune mbadilishwa, album yatolewa.
Viki, kwani itakuwa hivi mpaka lini? Kwa nini babako awe kikwazo cha mapenzi yetu? Why? Why? Mimi najuta kukufukuza. Sijui itakuwa kwa namna hii. Sijui. Why? Why? Anyway, iko siku nataraji tutakuwa pamoja. Mapenzi yangu ya dhati ninayokupenda Viki, sioni nikikukosa kuwa na wewe. Changamoto tunazopitia ni lazima tuzipite na tuzishinde. Viki, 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 love you, love you, love you.
Sasa Mr. Maarifa,
Mhm.
kile kilichonileta hapa nilikuwa nahitaji shamba eka, ndio ya ekari 100.
Shamba. Ekari 100.
Ekari 100. Kwa sababu kuna project nilikuwa nataka kuanzisha hapa kubwa sana. Maana kuna tenda imetoka Amerika ambapo nimeangalia nikaona kuwa hakuna sehemu ninaweza kupata ardhi kubwa kama hiyo isipokuwa ni hapa area yako.
La.
Ndio nikaona
Yeah.
wacha nifanye juu chini nikuone na mapema sana.
Ni sawa. Sawa mzee Antonio. Isipokuwa watarajia ekari kwa bei gani?
Maarifa, nafikiri wewe huwa unajua vile huwa tunafanya.
Najua.
Kwa hivyo Kufikia hapo ilikuwa haina haja uwe na maswali mengi.
Sababu ni sikiza nikwambie.
Fanya tu vile tunafanya.
Wajua sasa niko hatarini kwa ufupi. Niko hatarini kwa wenye kijiji mpaka mambo yameingia mpaka kwa serikali. Kwa vile nimeuza mzee, sitakuficha. Nimeuza, nimegrabu kwa ufupi. Isipokuwa sijui watarajia vipi vipi. Maana iko sehemu hizo ekari 100 waweza pata. Kuna sehemu ina watu wachache wachache na naweza kuwabumburusha mimi, si wananielewa, si wanielewa.
Nakuelewa sana.
Wanielewa. Bora muamue wewe na governor mtanitetea. Muwe mtanitetea. Maana sasa hii naona naweza ingia kichaponi.
Kwa hapo Maarifa, usitie shaka kabisa.
Sema.
Kabisa. Nafikiri wewe unanijua vizuri sana mimi Antonio. Mengine yote atakayokuja mbele yako niachie mimi. Mimi najua vile nitakavyo handle. Usitie shaka kabisa. Halafu wewe unapenda kuishi maisha hayo unayoishi?
Kwa nini? Na vile mimi nimejaa. Mimi nimejaa sana bwana. Niko sawa. Niko sawa mzee.
Maarifa.
Isipokuwa nimulikeni tu.
Maarifa. Wewe hapo ulipo bado haujafika kabisa kabisa.
Lakini
Pengine yende ikawa labda ndio tajiri wa hapa kijijini.
ni kweli mimi hapa ndiye milionea hapa.
Sasa sikiza nikwambie.
Mimi hapa ndiye milionea hapa.
Usishangae nikikwambia hata pesa ulizonazo wewe ni bajeti yangu.
Lakini
Sikiza kwa makini nikwambie.
yote ni grabbing, najua, yote ni grabbing.
Nipe nafasi.
Najua.
Pesa ulionayo wewe ni bajeti yangu ya siku moja tu peke yake. Sasa basi, mimi nilikuwa nataka nifanyie vile nilivyokuelezea. Hapa mimi nitakuhamisha. Wewe hutaki kuishi maisha ya raha kwenye gorofa kando ya ufuo wa bahari? Sasa
Nataka mzee. Nataka hata sasa utafanya nikuite mzee sasa. Maana kusema ukweli yote nilionayo ni wewe na governor na wenzako.
Good.
Ndio mmenifanya vile nilivyo saa hii.
Kama unatambua hilo, usitie shaka kwa mengine.
Very sawa kabisa.
Fanya tu vile nilivyokuambia. Fanya tu vile nilivyokuambia.
Sawa.
Hayo mengine niachie mimi Antonio. Nitakufurahisha.
Iko sehemu ina watu wachache sana. Na hiyo nitakutengea wewe.
Ndio.
Nitakutengea wewe vile umeniahidi, na naamini kwako ukiniahidi kitu hakifeli. Nitashukuru sana.
Sasa
Hiyo nitakutengea wewe na nitafanya mipango vile nitawagurisha wale watu kule.
hilo ndio ninalokupendea.
Good.
Ndio.
Sawa. Na mimi nakwambia kuna hii mbari ya Wamwabeja wataondoka.
Nifurahishe.
Hiyo nchi itakuwa yako. Sitakuficha. Bora na mimi yale unaniahidi yatimie.
Ndio.
Uyatimize, sawa?
Wewe usitie shaka kabisa.
Very good. Asante.
Mimi ni mtu wa vitendo.
Very good. Peana mkono. Asante mzee.
Sawa lakini.
Asante sana Antonio.
Sawa.
Na karibu sana.
Nimeshukuru.
Sasa hapa kwangu hujapata kikombe cha chai?
No, hata usifanye wasiwasi kwa hapo. Usifanye wasiwasi kabisa.
Si ushikiweka bata, kuku, jogoo, ni nini wapenda sai zaidi? Maana hapa
Okay, sawa. Yeah.
Rebecca, njoo. Njoo. Hebu shikana na JJ mkalete ile bata kubwa. Mumletee huyu mgeni wetu. Wacha nifanyie mpango. Wacha nifanyie mpango.
Okay, sawa. Okay, sawa, nitashukuru sana. Oh, hello Mr. Chairman. How are you?
Yeah, I'm good. I'm good. Sasa ile kazi ambayo ulionituma kuifanya, ya imefaulu. Ekari 100 tumepata. Tena hata alikuwa ameniambia ni zaidi iko ya tunaweza kuweka kama akiba. Okay. Okay, sawa. Good day.
Hello, Francis. Hey. Yeah, I'm good. Niko na good news hapa. Nilikuambia uniaminie mimi. Yule Lilian ulikuwa humwezi, mimi tu ndo ningemweza. Now mi nimekupigia nikujulishe hivi. Tuliweza kukutana na yeye na baada ya kukutana na yeye tuliweza kujadiliana kwa upana na nikapata each and every information nilikuwa ninataka. Kwanza nimeweza kujua ama aliweza kunielezea kwamba Governor Richard alienda kuchukua pesa kwa Treasury 3 million, eh? And imagine this money alitumia kupeleka demu wake ati Mauritius. Can you imagine? Wakati watu wanakufa na njaa, watoto hawaendi shule. Okay, that's the first one. Two, ni kuhusu contractors. Amenieleza kuwa kuna wale contractors walikuwa wamepewa kazi, halafu Governor Richard anasema kuwa hatawalipa ilhali washafanya kazi. Isitoshe, ya tatu sasa ni kuhusu documents. Ameniambia kuwa ataweza kuleak some documents. By the way, wajua ukuta zina masikio, so this means kuna mambo mengine sitaweza kukuelezea kwa simu. Tukikutana nitaweza kukumalizia kila kitu, lakini nilimwahidi ya kwamba security yake iko mikononi mwangu. So I hope nimekupatia details ambazo ni very crucial. Yeah. Sawa sawa, wacha basi tutaonana kesho. Mi nataka nifanye 1 2 3 alafu nione siku inaisha vipi. Yeah. Sawa sawa. Okay. Jioni njema pia nawe. Okay. Oh,